Ndio maana watu wanasema, watu wenye akili wanauliza, hivi huyu mama kapewa nini? Kapewa nini mpaka asaini hii kitu? Nyie watu wa Nyakanazi, hebu niambieni, mnafikiri mama amepewa nini ili asaini mkataba wa aina hii? Nyie mnafikiri ni nini? Mnafikiri alipokwenda kule, lile jengo refu, mojawapo ya majengo marefu ya dunia hii liko Dubai, lilipambwa kwa picha yake wakati wote akiwepo pale. Hicho ndicho kilichomfanya asaini hii? Kitu gani huyu mama amepewa mpaka asaini mkataba ambao kwa kuangalia tu hauna maslahi yoyote na nchi? CCM unaweza kusema wanamtetea kwa sababu ni mwenyekiti wao, lakini ni hicho tu au na wao wamepewa kitu gani mpaka wanazurura nchi nzima kusema huu mkataba uko sawa? Wamepewa nini hawa? Nyie mnafikiriaje? Fikirieni hivi, hatusemi vibaya. Na mimi nataka siku zote tuwe tunakumbuka, tusiwe wasahaulifu. Magufuli alifanyia mambo mengi sana mabaya, mengi sana sana. Ameifanyia nchi hii mambo mengi sana mabaya. Tunalipa matrilioni haya niliyoyasema kwa sababu yake. Achia aliyotutendea sisi wengine. Sasa kwenye hili la bandari, Magufuli alikuta serikali ya Kikwete imetengeneza mkataba na serikali ya China kujenga bandari ya Bagamoyo. Wa China walisema tunataka tujenge bandari kubwa katika ukanda wote wa magharibi wa bahari ya Hindi. Tutaijenga kwa pesa yetu, kila kitu tutaleta sisi. Halafu nyie wa Tanzania mturuhusu kuiendesha kwa miaka 99. Magufuli akasema ni kichaa peke yake anayeweza kukubali mkataba wa aina hii. Namsingizia? Mimi wala sikuwa nampenda Magufuli hata kidogo. Sikuwa na hata kidogo. Siwezi nikamsingizia mambo ya uongo. Alisema kwenye ujenzi wa bandari ya Bagamoyo tuwape Wachina miaka 99. Ni kichaa peke yake anaweza kukubali maneno hayo. Alikataa. Samia, makamu wake wa rais, amegawa sio bandari moja tu, amegawa zote zote, za baharini, za maziwani.